Wapendwa, kwenye kipindi cha kwanza nilishia sehemu ambayo nilisema kwamba unajua katika ndoa ikitokea kwa mfano mume aiza mke, yani tuseme mme anamtusi mke wake, aiza mke anamtusi mme wake, yani hiyo ndoa hiyo mjue kwamba moja kwa moja mlango mumeufungua wa kupata jaribu. Moja kwa moja mlango unafunguka katika hiyo ndoa. Unapomtusi mme wako aiza mke wako, usiseme kwamba oh, labda ilikuwa ni hasira tu, nimekasirika. No, hata kabla ya kumtusi ulifikiri kwamba utamtusi kitu gani ambacho kitamuumiza. Maana ulitumia conscience yako, ulitumia ufahamu wako kusema nitamtusi hiki kitamgusa kweli kweli. Maana kabla ya kusema kitu fulani lazima kwanza unapitia kwanza katika hali ya kuwaza, naweza nikaongea hiki. Hata kama sio muda wa kutosha, lakini sekunde tu chache ambazo uko nazo kwa kuwaza, unafikiri kwa. Kwa hiyo labda naweza nikasema hiki kitu ambacho tutasema hapa labda kitaumiza wengine, lakini ni ukweli mtupu. Mwanaume anayempiga aidha mwanamke anayempiga mume wake, aidha mwanaume anayempiga mke wake, baadaye anakuja kusema kwamba oh, mke wangu sijui sweetie, oh my darling, oh nisamee, unaona wewe ndio umenichanganya ndio maana nimekupiga na mambo mengine. No, sio hivyo. Hayo mambo hayatokani na luba. Hiyo ndoa haitokani na luba. Hiyo ndoa inatakiwa kuisha tu, kwa sababu sio mapenzi ya luba hivyo. Yeah. Kwa sababu luba hayupo hapo katikati. Hayupo kabisa. Nitayaongea lakini ataumiza wengine. Mme akikutukana, hiyo ndoa inatakiwa yani iishe tu. Yeah. Hiyo ndoa aidha mke amtusi mume wake, hiyo ndoa haistahili kuwepo, iishe kabisa. Yeah. Luba hayupo. Kwa sababu ndoa ni ya kiroho, kwanza inaanza kwanza kiroho. Na mke ambaye umepewa na luba ni zawadi. Luba akikupatia zawadi si zawadi mbaya. Zawadi ambayo inakutusi. No, sio ya luba. Hapana. Awe mme hivyo hivyo, sio ya luba. Mme ambaye anachukua nani anakupiga mangumi na mateke. Tavumilia tu hivyo hivyo tu, tumeoana kanisani na vingine. No, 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 no. Sio ndoa hiyo. Hiyo sio ndoa. Mtaanza kuniambia, ya imani sasa wewe unakuja kufundisha nini? Labda Kristo alifundisha tu kuhusiana na uzinifu tu, njoo hapo unaweza ukamwacha mke wako. No. Hapana. Kipindi hicho kimeshatokea, lakini tutayagusia tena, msio na wasiwasi, tutayagusia huko, tutafika. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa 10 nasema, wafuatao ni wazawa wa Shemu miaka miwili baada ya ile gharika. Shemu akiwa na umri wa miaka 100 alimzaa Arfaksadi. Kwa hiyo tumeenda kwenye miaka 30, 60, 100. Kwa hiyo wanakuambia kwamba Shemu baada ya miaka miwili ya gharika akazaa mtoto. Yaani ingawa walipita katika matatizo na vingine, lakini walisimama imara, walihimili kabisa matatizo yote ambayo walioipata katika wakati huu. Hadi project ilikuwa nini? Kuzaa mtoto tu, wakazaa mtoto. Kwa hiyo waliongelea 100, 60 na 30. Kwa hiyo wanapenda kuwaonyesha kwamba wapendwa wasikilizaji, kuhusiana na hii miaka, aweza tuseme kwamba hizi hesabu hapa 100, 60, 30. Wanapenda kuonyesha kwamba ingawa kuna mambo fulani ambayo inaweza yakatokea katika ndoa yenu magumu, ikiwa mmefunzwa vizuri, ikiwa mlifundishwa kweli kweli kabla ya kuingia ndani ya ndoa, mkajua umuhimu wa ndoa, labda misukosuko inaweza ikakuja, lakini haiwezi ikawasumbua. Maana tayari umeshakuwa tayari mna mizizi, hamwezi mkaanguka hata kidogo. Hii nawaambia ndugu zangu, kunaweza kutokea matatizo ya hali ya juu, lakini kwa sababu mmefunzwa ndoa ni nini, hayo matatizo yanaweza yakapita tu. Mnaweza kukatokea katatizo, mkajiweka chini, mnaangalia, mnaomba pamoja, mnasema kwa nini, kwa nini, kwa nini, na mnatatua. Kwa sababu mna mizizi. Kwa sababu mna mizizi. Kwa hiyo hiyo miaka mitatu, 100, 60, 30 ni experience za maisha ambazo mtu anaweza kukutana nayo katika maisha yake ya ndoa. Huo ndio mfano wake. Sasa kitu ambacho tutaenda kuonyesha zaidi sana ni mifano zaidi sana ya aina ya ndoa ambazo Luba anaonyesha kwamba hizi si ndoa halisi. Kuna mifano ambayo tunaenda kuongeongea mbalimbali ambayo mtaenda kugundua mambo yaliyo mengi zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Na hapa mtatambua mambo ya kutosha sana. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi 3 inasema hivi: Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo tutaanza kuingilia moja kwa moja, twende kuona hayo mafundisho ya kishetani, mafundisho ya namna gani. Huo ni mstari wa kwanza ambao tumesoma. Hayo mafundisho hayo, twende kuchunguza hayo mafundisho ya kishetani, maana mimi naambiwa kwamba mimi ndio naleta mafundisho ya kishetani. Kwanza haya mafundisho kwamba ni ya kishetani. Twende kwanza tuangalie kwanza moja kati ya hayo mafundisho ambayo ni ya kishetani. Kwenye mstari wa pili nasema, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamira zao wenyewe. Mstari wa tatu unasema, wakiwazuia watu wasiowe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu alivyoumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa hiyo wanapenda kutuambia hapa katika Timotheo wa kwanza 1:4 kwenye mstari wa 3 kwamba mafundisho ya kishetani yanawazuia watu wafanye nini? Wasiowe. Hayo ni moja kati ya mafundisho ya kishetani. Na katika kanisa Katoliki tunajua kwamba wanakataza mapadiri wasiowe, au wale msijui madada wasiolewe, wanakataza. Hayo ni mafundisho ya kishetani, sio mimi ndio nimesema, hata maandiko yenyewe yamesema hivyo. Kwa sababu hawajui maana. Kwa sababu tujue Loba ndiye aliyeweka ndoa. Ni kitu ambacho Loba mwenyewe alikiweka. Je, Loba anatenda makosa? No. Sasa kwa nini wakatazi wengine wasioe? Kwa nini? Wapendwa wasikilizaji, nyinyi nyote mnaonisikiliza kwa siku ya leo, msikilize kwa makini. Hivi tuchukue kwa mfano Kristo ambaye ni Kudumani Mula Jokisabe, kwamba angelioa, msikie kwamba alifanya harusi, alioa, sijui alioa mwanamke. Hivi mungesema namna gani? Kila mtu angesema kwa sababu ya nini? Kwa sababu nyinyi kwa nyinyi mnaweza mkasema kwamba mtu kama vile mzaliwa wa kwanza Kudumani Mula Jokisabe aoe mwanamke. Unapofikiria hivyo moja kwa moja, yani unamdharau mwanamke, yani unamshusha mwanamke. Kwa sababu hakuna sehemu ambapo imekatazwa kwamba mtu aweze kaoa. Hakuna. Hivi mkisikia mzaliwa wa pili kwamba ameoa, mtachanganyikiwa, mtasema mzaliwa wa pili ameoa, yo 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 yo, haiwezekani. No, inaweza ikawezekana. Kwa nini? Sio kosa, sio dhambi. Na yeye ni mwanadamu kwa 100% hapa, ingawa ametoka juu. Kwa hiyo kitendo cha hivyo tu. Na ndio maana hata wakati kipindi Kristo Kudumane Mulambani Jokisabe, wakati alipoingia katika nyumba za wale watu ambao wanajua kwamba walikuwa watenda dhambi, akiongea na watenda dhambi, watu walikuwa angalia huyu, anaongea na wenye dhambi. Kwa sababu walikuwa na aina nyingine ya mawazo, wanafikiria kwamba hata kuongea hawezi kaongea. Sasa yeye amekuja kwa ajili ya watu wa dhambi. Sasa unaona, hivyo ndivyo ilivyo. Wanajiuliza kwa nini anaongea nao. Kwa hiyo hiyo hali ya kukataza ndoa kwamba watu wasioe ilikuwepo tayari. Na hiyo yote ilikuwa kwa sababu ya kupenda kumdharau mwanamke ikiwa mjui. Na zaidi sana watu hawakujua maana na umuhimu wa ndoa. Ndoa zilikuwa zinawachosha. Kitu kidogo tu ndoa imeisha. Oh, umeweka chumvi nyingi, nenda kwenu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa tu. Oh, wewe haujui. No, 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 no. Haujui kuvaa vizuri, rudi kwenu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zamani. Hivyo hicho kitu, kitendo hicho, yani hiyo hali ilifikia. Haujui kupika, mwanamke gani wewe? Nenda, nitatafuta mwingine ambaye anajua kupika, sio wewe. Ndoa inaishi. Tumesoma kwamba wakiwazuia watu wasioe. Kwa hiyo hivyo ndivyo watu wa Korinto walivyomwandikia Paulo, wapendwa wasikilizaji, kutokana na mambo waliokuwa wakiyaona na mafundisho ambayo yalikuwa yameisha kuwa pale kwamba sio vizuri kuoa, kama jinsi tulivyosoma hapa kwamba kuna wengine ambao wameleta mafundisho mengine ya ajabu ajabu kwamba watu wanawazoea watu wasioe, na ndio maana wakamwandikia Paulo hivyo hivyo kwamba na sisi tumeona kutokana na mambo ambayo yako hapa, mambo yanayoendelea humu ndani ya ndoa, hakuna, na sisi tumeona kwamba si vema sisi kuoa. Yaani hapana, afadhali tuache hivi kwa sababu ili tuendelee vizuri katika kiroho. Kwa hiyo wakachukua uamuzi wa kutokuoa kulingana na mambo waliokuwa wakiyaona, kulingana na mambo waliokuwa wakiyasikia kwenye ndoa za watu wengine ambao walikuwa wakiwaona hapo.
Na namna ndoa zilivyokuwa zikiharibika kwa sababu moja za nyingine. Wakasema no, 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 no. Si Paulo, hapana, sisi hatutaoa tena. Naye Paulo akasema hata mimi nakubaliana na ninyi, nakubaliana na uamuzi wenu. Sasa wakati walipofanya hivyo, je, walisahau kwamba ndoa inatoka kwa luba? Hayo yote ni kwa sababu hawakuwa wanaelewa maana ya ndoa ni nini na umuhimu wa ndoa, namna gani watu wanaandaliwa kwa ndoa. Kwa hiyo ndoa sio tu ya kimwili, ndugu zangu, kama jinsi unavyoona mume na mke. Eti umeoa, wakati unapooa lazima kuwepo tendo la ndoa. No, sio hivyo tu. Kuna wengine mnaweza mkaoana lakini mnafanya hata miaka 5 hamfanyi chochote. Sio kwa ubaya hasa namna gani, lakini ya wengine watasema na imani nenda kule wewe unaongea. Sasa namna gani imani? No, haiwezekani, nenda kule bwana. Kwa nini? Kwa sababu kukiwepo upendo, mambo ya tendo ya ndoa ni mambo ya ziada. Wengine watajiuliza, imani unafanya hivyo? Wanasema ya ndio mafundisho haya. Inawezekana watu wakafanya hivyo. Unaona? Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa pia kuelewa. Kwa sababu wakati kunapokuwa upendo, ndugu zangu, upendo ni tofauti na tendo la ndoa. Ni kitu kingine, yani ni mambo ya ziada yanayokuja baadaye. Na ndio mambo ambayo yanasumbua watu wengine. Kukiwepo upendo, uwezi ukaona vibaya, uwezi ukamfukuza mke wako kwamba nenda kwenu bwana kwa sababu wewe ni hivi, aiza hatujazaa mtoto kwa mfano, ni mfano, hatujapata mtoto aiza vini. No, upendo kwanza kitu. Upendo kikiwepo kwanza, unazuia kila kitu, unalinda kila kitu. Yaani unachukua kila kitu. Maana lazima hapo tayari umeelewa ndoa ni nini. Ndoa si watoto, ndoa si labda kufanyia utendo, ndoa ni upendo kwanza. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini kwetu tunaleta maana ya ndoa kwa namna nyingine ambayo sisi wenyewe tunaelewa. Kwa hiyo hiyo si sahihi. Lakini wakati unapowaza kama vile mwanaume wa kimwili, wakati unapooa mke wako, kitu cha kwanza ambacho utawaza ni tendo la ndoa. Hilo ndio unaliona kwanza mbele. Baada ya tendo la ndoa ndio unaona upendo. Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani ndio tofauti ambapo yule mwanaume ambaye anasukuma na tamaa za kimwili, yeye anawaza akiwa na mke wake, wow, anawaza moja kwa moja hicho kitu. Nikifanya hivi mke wangu hivi nimemchumbia. Ili kwamba anipende lazima kwanza tufanye hivi. Tukifanya hivi hapa sasa ndio atajua, wow, hapo atakuwa wangu, atanipenda kabisa. Hivyo ndivyo tunavyofikiria. Yaani ndio mtu wa kimwili huyo. Anaongozwa na tamaa ya kimwili. Lakini mtu ambaye anaongozwa na tamaa ya kiluba lazima kwanza upendo ndio unaanza. Na ndio maana watu wanapendana, mnakaa, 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 mnafunga ndoa kwa mujibu wa luba. Sasa tendo inakuja kufanyika baadaye. Wengi wanasema, sasa simjui, si lazima tupime. Nipime kama mambo yako namna gani kule itakuwa namna gani. Acha niwaambie kitu ndugu zangu. Hata haya mambo ya nani unajua kwa nini watu walikuwa wakiomba, wanawake wanaombwa zaidi sana kuwa mabikira? Mnisamehe kwa maneno ambayo nitaongea. Walikuwa wakiomba mabikira ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ikiwa wewe umeolewa na hujawahi kujua mwanaume, mwanaume wako ndio atakuwa wa kwanza kujua. Sasa hapo itakuwa vizuri. Awe wa aina gani, awe wa aina gani, kwako itakuwa vizuri kwa sababu haujawahi kupima, haujawahi kujua mtu mwingine. Awe mdogo, awe mkubwa, awe namna gani, mnanielewa gisi nasema, haujawahi kupima. Lakini sasa ikiwa tayari wewe umeshajua mwanaume, tayari labda wa kutosha zaidi sana, wameshaingia, wameshatoka, labda mume wako ambaye mume wako ambaye amekuoa, labda yeye hayuko sawa sawa na yule ambaye aiza wale ambao tayari wameshaingia pale. Unaona? Kwako unaona kama vile no, sio kitu, unaona? Sasa hapo moja kwa moja ndoa zinaingia kwenye matatizo. Wengine kwa wanaume ni hivyo hivyo kwamba mwanamke wako sijui kama ni kama vile saki tu, yani atingiziki, yuko kwa sababu tayari yeye ameshawahi kupita kwa yule ambaye anajua namna gani ya kutingizika. Sasa mke wake afanye hivyo, oh, matatizo. Mwenzako mbona unafanya hivyo? Sema tu na mimi nilikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya, sema hicho. Na haya ndio matatizo ya kufanya nini? Ya kuonja hiyo mambo na bado muda wake haujafika. Yote tulikuwa tunayasikia lakini hatujajua, tulikuwa hatujui umuhimu wake ni nini zaidi sana. Kwa nini wanakataza watu hivyo?
Watu watie hivyo tuanze kupima ingali no, kuna mambo yake, kwa sababu hili ninalowaambia ndugu zangu, huu ndio ukweli halisi na yatasaidia walio wengi, na hicho ndio kitu ambacho hawatutayarishi. Sasa kwa mapenzi yake ya Luba tunaanza kuyasikia mafundisho, ingawa mengine ambayo sisi tulipitia huko hatujajua haya mambo yote, lakini tunayafanya hivi kwa ajili ya kusaidia hata watoto wetu ambao baadaye watakuja, hao ambao wanazaliwa zaliwa wakuje kuingia kwenye hali ambayo Luba anapenda, yani wao watoto ambao wao hivyo. Maana watoto wetu watakuwa na hali nzuri ikiwa sisi wazazi tuanze kwanza kutengeneza kwa mujibu wa Luba, na wale watoto ambao watakuja baadaye watafuata nyayo na watoto watakuwa wazuri. Sasa ndio hivyo. Sasa na kuna kitu kingine wapendwa wasikilizaji, ni kwamba tatizo la kufanya hilo tendo kabla ya kuoana ni namna gani? Utakuta mmeshapendana lakini hamjakuwa pamoja. Wakati mnaenda sasa mfanye hicho kitu, labda mwanaume aza mwanamke, mwanaume labda wakati wa anakuja kuona kitu okay. Unaona tayari alikuwa ameshampenda za mambo mengine, lakini anakuja kuona kitu kingine tayari na sikufikiria hivi, unaona tayari mambo yanaharibika. Hapo tayari unaweza mpenda sana, la tayari nimeshampenda, nitafanya namna gani? Okay, iwe hivyo tu, unaona. Lakini wengine watasema sasa imani sasa kama umeona hivyo si lazima unajitokea. No, hatuko tunaenda kupima. Au wote, yani utaenda kuingia hivyo kweli kweli ikiwa umepata mke kwa mujibu wako wewe mwenyewe. Huyo sio kwa mujibu ya Luba. Luba akikupatia anakupatia tu. Yaani atakuwa tu fresh, atakuwa vizuri. Yes, hii nakwambia ndugu yangu, hii usio na wasiwasi. Mwanaume anapoona hivyo tayari moyo unaumia, unasema siku nafikiria hivyo. Sasa mke anakuja, ni nini sheri, sweetie, ni kitu gani? Mbona ni hivyo? No, hakuna kitu. No, iko sawa tu, niko sawa. Na wakati kuna kitu ambacho umekiona umesema la kimekuumiza moyo, tayari hiyo hapo hivyo tayari inaanza kufanya separation moja kwa moja. Unaona? Na wengine sasa baadaye sasa naanza mke akija aza, usiniguse, oh nachoka, oh sijui nasikia mgongo unauma, oh sababu zinakuwa za kutosha zaidi sana. Oh sheri ni nini labda nakasirika? No, hakuna, niko sawa. Niko sawa, niko sawa. Lakini unajua mwenyewe ni kitu gani ambacho kimekuumiza. Unajua. Unaona? Haya mambo ninayoongea yanaongelewa hata katika kitabu cha Agano la Kale. Yeah. Yanaongelewa kwenye Agano la Kale. Kwa sababu unapoona kitu fulani ambacho si kizuri kwa mke wako, kwa sababu hapo zamani ilikuwa hivyo. Unapopewa mwanamke aidha mke wako, unakuja kumuona kwamba hayuko sawa. Ya, unaambia watu wengine wote wanajua hivyo, alafu anarudishwa, unamwandikia barua ya nani ya talaka, anarudishwa. Ya, haya mambo ninaongea yalikuwepo zamani, yalikuwa yanafanyika. Yeah. Lakini ukiulizwa hivyo, no, hakuna kitu baby, ni tuko sawa. Lakini unajua kwamba kuna kitu fulani ambacho hakiendi vizuri, ambacho umekiona, ambacho unaona? Kwa sababu haupendi kumwambia na unaona kwamba ukimwambia labda ataumia zaidi, atajisikia vibaya, atajisikia aibu. Sasa hapo hivyo, kwa hiyo ndoa, ndugu yangu, Luba yuko wapi? Tuseme ukweli, hapo hivyo Luba yuko wapi? Mtaendelea kuishi lakini Luba hayupo. Mnaona? Kwa hiyo mkifaransa sasa Kiingereza nasema complicity, yani complicity, kuongea. Hakuna kitu ambacho yani unatakiwa kuongea kile kitu ambacho unajihisi, mke wangu na wewe, hii nani, toa kwanza bwana, hii si vizuri, haipendezi hata. Ongea, ni mke wako. Mimi sijafurahi kisu nani. Mke wako amepika chakula sijui, anakuja kuweka karibu, mume wangu, unakuja kuona hivi, chumvi ni tele. Mke wako anakuuliza, unaona chakula kiko aje? Kiko sawa, kiko poa. Wewe unajua kupika lakini unajua kwamba chumvi imefika kabisa. Aidha labda chumvi haiko sawa sawa. Mwambie mke sheria, umepika vizuri lakini chumvi ni ndogo bwana. Wakati mwingine ni kuongeza ni vizuri. Aidha, lakini kweli chakula kiko vizuri lakini chumvi imekolea sana yani. Ongea. Kwa sababu unapoongea moja kwa moja yeye atabadilisha. Lakini ukisema labda nikimwambia hivi atajisikia vibaya, aidha vingine, no, sio hivyo. Kuongea.
Ndio hivyo ndugu zangu. Hicho ndio kitu ambacho yani hizo ndio aina za ndoa ambazo Luba na yani Luba unatakiwa ndoa iwe na furaha. Ndoa watu wanaongea. Ujiulize wewe mwenyewe, labda mwanzo wa ndoa yako mambo yalikuwa fresh, kila kitu kilienda vizuri, lakini kadiri siku zinavyoenda zinasonga, unaona kwamba unaanza kuzoeana, ni kama vile kawaida. Wengine sasa ni hivyo tu. Ule upendo ambao ulikuwa nao wa kwanza mke wako umefifia. Jiulize kwa nini? Kwa sababu haukuandaliwa, kwa sababu hatukuandaliwa, kwa sababu hatujui umuhimu wa ndoa ni nini. Kwa sababu zamani walikuwa wanafanyiwa kitu gani? Wanawake wanawekwa chini, wanafundishwa na wazazi, wanafundishwa kiroho, kiluba, wanafundishwa vizuri namna gani. Wewe vile mwanaume wewe, ndio unakuta wazee wetu walikuwa wanazekeshana wake zao. Yaani wewe ukimwona mke wako leo, yani unaendelea tena kumpenda tu. Kesho yake, yani mapenzi yako pale pale, yani endelea, yani ni elimu, ni mafunzo. Ni mafunzo. Mumeanza vizuri, jiulize, baadaye mambo yamekuwa tofauti. Mzungu wa hine, mke hapendi tena kumpikia mwanaume. Akipika chakula yeye anachukua yeye mwenyewe, anakula yeye mwenyewe, mume wake anaangalia pale tu hivi. Kuna mwingine anakuja basi kwa sababu wanaishi pamoja, anatumika chakula, anakuja kukiwa karibu ya mume wake pale. Hakuna hata kumwambia karibu kwa chakula, hakuna mingine. Hayo mambo yapo. Hayo mambo yapo. Hivi umuulize kwa mfano mwanamke kwa siku ya leo. Hivi kwa mfano mume wako anaamua anakupiga. Anakupiga kabisa. Wewe unaweza ukafanya nini? Anasema mimi wewe acha hujui tu. Nitasubiri alale tu. Yeah. Anamaanisha nini? Anasubiri alale alafu atafanya nini? Atachukua chungu ya maji. Anaweka kumoto. Maji anafanya tuku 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 tuku. Alafu pale analala pale ndio anakuja. Bwa! Anamwagia. Hivyo ndio naweza nikamfanya. Hayo yote kwa sababu ni ndoa ambayo Luba hayupo, Mungu hayupo hapo. Yaani ndoa ambazo zipo tu, lakini hazipo hizo ndoa zipo. Yeah. Kwa hiyo ndugu zangu, katika ndoa ya kweli, mme akipata tatizo ni ya mke, mke akipata tatizo ni ya mme. Ndivyo ndoa ya kweli ilivyo. Mke akiwa na deni ni deni ya mme, ili mme pia amsaidie. Ingawa kulikuwa kitu ambacho hakuwa najua. Oh, mnakaa pamoja sasa, ilikuwa namna gani? Mbona hivi na hivi? Ya mimi nilikuwa unisamehe kweli nilifanya hivi lakini sikuna. Okay, basi. Hata tuangalie namna gani basi ya kutatua hilo tatizo. Lakini wengine utakuta kwamba ni deni ya mimi siko benki, mimi siko benki ya dunia kabisa. Wewe ulikula nani mambo yako lipa huko, mimi simo. Mambo yako ni mambo yako huko. Lakini mke, hata na wewe unaweza kabla ya kufanya mambo yote aza ya kukopa na vingine, lazima muwe pamoja na mume wako, mnaongea kila kitu, mnaelewana vizuri, ndio vizuri. Lakini tatizo ya mmoja iwe tatizo ya mwingine. Hiyo ndio ndoa ya kweli. Kwa hiyo ikiwa mnapenda kuendelea vizuri katika ndoa, wapendwa wasikilizaji, lazima kutafuta suluhisho katika tatizo lolote lile ambalo linatokea. Msiwe haraka kwenda kwa watu. Maana ndoa halali lazima nyinyi wawili mujitahidi mumalize. Kukiwa watatu wa nne, hiyo ndoa tayari sio mapenzi ya Luba. Kumrazi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo watu wa Korinto tumesoma, tumeona kwamba walikuwa wanazuia wengine, yani kuna mafundisho ya kishetani ambayo yanazuia watu wasioe. Kwa hiyo watu wa Korinto hawakuelewa siri ya ndoa, hawakuelewa hata kidogo. Na ndio maana walisema kwamba hawapendi zaidi sana kuoa. Naye Paulo akasema, okay, na mimi nakubaliana na nyinyi, hamna shida. Lakini sio shurti kwamba Paulo alisema kwamba hey, mwanaume asioe. No. Bali alikuwa ni maoni tu ya Paulo pia, kulingana na maoni ya watu wa Korinto. Ili inatakiwa kieleweke vizuri. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 28 inasema, lakini ikiwa utaoa hutakuwa umetenda dhambi. Hapana. Na msichana akiolewa hatakuwa ametenda dhambi. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba haikuwa shurti kwamba ni hivyo, no. Yalikuwa ni maoni yake. Hao watakaooana watapatwa na matatizo ya dunia hii, lakini mimi ningependa hayo yasiwapate ninyi. Wow. Unaposoma hapa hayo matatizo Ya kuoa kwamba watakaoyapata ni nini? Ni tatizo la chaguo la wanawake, la wake, kwa sababu wengine labda watafanya chaguo kulingana na gisi wanavyopenda kimwili, labda watashindwa namna gani kuchagua wanawake. Wanafikiri labda ni mapenzi ya loba, lakini wao ni wao wenyewe kutokana tu na mapenzi yao. Hizo ni shida kati ya shida ambazo zinaweza kutokea katika kuoa. Lakini wakati unapokuwa na mawazo kama hayo, hivi tayari umeweka loba wapi? Hivyo tayari unaposema kwamba oh, labda sitachagua mwanamke mzuri na mwingine, sasa wewe hautachagua mwanamke mzuri aza mwanaume mzuri. Sasa loba je, yuko wapi? Yeye ndio alihalalisha ndoa, akasema ndoa ni vizuri kuunganisha, na ni yeye anayefanya hivi. Sasa ikiwa loba kabisa na kutafutia mke, atakupatia mke ambaye kweli hakuenei vizuri, ambaye wewe haupendi mwanamke kwa mujibu wa loba, na utamfurahia, utampenda tu, atakuwa vizuri. Unaona ndugu zangu, njoo hicho ndio kitu ambacho ni muhimu sana. Na ikiwa watu wanasema kwamba ndoa inaweza kuwa na matatizo kweli, sawa. Lakini je, loba hawezi fanya kwamba ndoa kusiwe matatizo kati yenu nyewe wawili, ambaye mtu ambaye amekutafutia wewe, mtaelewana tu vizuri, mtakuwa vizuri. Wapendwa, nitaongea ya mambo ni mambo ya ndoa, lakini kuna aina mbili za mtu kutokuwa mwaminifu kwa mme aidha kwa mke wake. Ndio mkifaransa wanasema infidelite. Kuna aina mbili ya kutokuwa mwaminifu kwa mme wako aidha kwa mke wako. Aina ya kwanza yanaweza kuwa ya kimwili, yani kwenda nje ya ndoa, yani hapo hauko mwaminifu kabisa. Na kitu cha pili inaweza kuwa kiroho. Namna gani? Mme, unakuwa na mme wa usiku aidha mke wa usiku, wanasema namna gani mkifaransa nightmare kwa mfano. Hiyo ni kosa pia. Wale wote wanawake aidha wanaume ambao wanaofanya tendo la ndoa, analala usingizini, unaona kwamba ya mtu aidha jirani ambao nani, unafanya kitu kama hivyo na unajisikia kweli ya ni kosa. Hiyo ni dhambi kabisa. Na hiyo mke wako akijua, ukimwambia na akisema kwamba bwana, mimi leo na wewe imeisha, imeisha. Kiroho kweli kweli hapo uko katika dhambi. Mtazime imani sasa itakuwa namna gani? Kwa sababu mimi nafanya hivi sikutarajia, sasa sio mimi njoo nimependa hivyo ya, lakini nabaki dhambi tu, kwa sababu kuna mlango ambao uliufungua wewe mwenyewe. Na wakati unapojisikia furaha hata katika ndoto, yani umekubali. Mambo ya kiroho achana na hivyo. Kwa sababu ya nini? Kristo anasema namna gani? Atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Sasa ukiangalia tu mwanamke, wow, tayari umeshaingia kwenye dhambi. Na hapo hivyo moja kwa moja hata ndoa hapo tayari, mke ikiwa hata samea za mume, hivyo ni hivyo. Kwa hiyo wakati unapoamka unafanya mambo kama hayo, kweli unaomba msamaha kwa loba. Na kuna wengine unaweza ukamwambia mke wako na uombe msamaha kwa mke wako. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 24 mstari wa kwanza inasema, ikiwa mwanaume ameoa mke na baadaye akawa hapendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa, basi huyo mwanamume akamwandikia hati ya talaka, akampa na kumfukuza nyumbani mwake, kisha huyo mwanamke akaondoka. Ndivyo nilivyosema ndugu zangu. Kuna matatizo mengi zaidi sana ndani ya ndoa. Umeoa mke wako, unakuja kuona kwamba kwa mujibu wako kwamba hatingiziki, mnisamee kwa maneno, kwamba oh, hayuko vizuri kitandani. Kuna wengine labda wakati ulipokuwa ukimchumbia, wao alikuwa anapendeza kabisa, labda alikuwa na makalio. Kwa mrazi, kwa maneno nitaongea tu, mnisamee, lakini muhimu hata tuongee kwa sababu itawasaidia pia. Lakini unapokuwa chumbani unakuja kuona kwamba hakuna kitu nyuma. Yaani alikuwa anaweka mabandia. Kuna wengine ambaye kila wakati hata maisha yako yote hujawahi kuona nywele zake. Anaweka tu sijui ni mecha za maperika za mambo mengine. Mnapokuwa ndani anavitoa huko, unakuta ana upaa, hana hata nywele, iko kama mimi hapa. Wazee? Hey. Wengine Kwa wakati huu wanawake wengine hata awe namna gani anaweza akajibadilisha, anakuwa tofauti na jinsi alivyo. Akitoa hizo makeup, mwanaume anaanza kumtafuta, mke wangu yuko wapi, na yuko mbele yake. Njoo wewe, Oh. No, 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 no. Ndoa zinaharibika. Kwa hiyo mambo ni mengi zaidi sana ambayo yanaweza kusababisha ndoa imalizike. Na haya mambo yalikuwa yakitokea ndugu zangu hapo awali. Ndio maana tumesoma Kumbukumbu la Torati 24:1. Kwa hiyo mwanamke kabla ya kufunga ndoa alikuwa kwanza anafunzwa zaidi sana na wazazi, aza na jamii. Alikuwa anafundwa kama mkiswahili kingine na wamama ambao yani kuhusu usafi wa miili yao. Yani kila kitu. Unajua mwanamke ni kama vile perfume. Na perfume lazima iwe na harufu nzuri. Na ikiwa perfume inaanza kuwa sasa na harufu ambayo si nzuri, tayari haiko sawa. Hapo haipendezi tena. Kwa hiyo mwanamke, ndivyo nilivyosema kwamba ndoa zilikuwa zikidumu zaidi sana, maana mwanaume akiangalia tu mwanamke, wow, anavutia. Mke wake, sio mwanamke, mke wake akimuona, wow. Yaani kila kukicha anamuona ni mzuri. Lakini wanawake walio wengi sana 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 wanajiachilia pia. Anapoolewa anasema nimefika. Nimefika kabisa. Sasa wakati mume wako anapokuchumbia, anapokuwa ulikuwa tu vizuri, alikupenda kwa kutokana na muonekano ambao ulikuwa nao. Lakini kwa sasa hivi haufanyi hivyo. Sababu, oh, nikivaa hivi watoto watachafua manguo zangu. Sasa ndio nini? Kukiwa sherehe ndio unavaa sasa unaonekana mume wako anaangalia tu. Kumbe, Unaona? Kwa hiyo angalisho zaidi sana ndio hivyo. Lakini kitu ambacho kinaendelea kwa wakati huu, wenzetu kila siku upendo ulikuwa unapanda, lakini kwa wakati huu upendo uko yani gisi usiku yani gisi unapokucha upendo unaenda unarudia nyuma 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 nyuma. Utakuja kusikia mwanamke anasema kwamba mimi niko kwa ajili ya watoto tu. Mke na mume wanaenda hata sijui huku mnakoita kanisani kwenu. Mume kule, mwanamke huko. Wote wanaenda sehemu moja. Mmoja anakaa hapa, mwingine anakaa kule. Yeah. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 3 hadi 6 inasema hivi. Mafarisayo kadhaa walimjia, wakamuuliza kwa kumtega, je, ni halali mume kumpa talaka mkewe kwa kisa chochote? Kristo akawajibu, je, hamkusoma katika maandiko matakatifu kwamba Mungu aliyemuumba mtu tangu mwanzo alimfanya mwanaume na mwanamke? Na akasema, kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, binadamu asikitenganishe. Wanaposema kwamba mtakuwa mwili mmoja, kiukweli hamwezi kuwa mwili mmoja. Mtakuwa kama vile mwili mmoja, lakini hamwezi mkawa mwili mmoja. Maana mimi nikiumia kwenye kidole changu hapa, mke wangu hawezi akaumia, si ndio? Kwa hiyo ikiwa muelewe vitu ni mambo ya kiroho zaidi sana. Kwa nini maandiko yanasema kwamba alichounganisha Mungu binadamu asikitenganishe? Nami nawauliza, je, mwanadamu anaweza kutenganisha kile ambacho Mungu ameunganisha kweli kweli? Nawauliza, hii ni swali tu. Sasa kwa nini wameandika hivi? Wameandika hivi kwa sababu Ibilisi alipenda kutenganisha kile ambacho Luba alichounganisha ndani ya bustani ya Edeni. Kwa hiyo nanyi pia mnaambiwa kwa mwanaume, aiza watu, msitenganishe kile ambacho Luba msijaribu kutenganisha, maana hamwezi, lakini msijaribu hata kufanya hivyo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 7 hadi 9 inasema hivi. Lakini wao wakamuuliza, kwa nini basi Musa alituagiza mwanamke apewe hati ya talaka na kuachwa? Kristo akawajibu, Musa aliwaruhusu, sio Mungu, Musa aliwaruhusu kuwaacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. 9. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Uluba. Basi nawaambieni, yeyote atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, akaoe mke mwingine, anazini. Du.
Sasa huu ni moto sasa. Watu watasema namna gani? Tumeonyesha mambo yote ambayo yanatokea katika ndoa huu, makungusa, watu wanatukanana, yani mke na mume mambo hayaendi vizuri. Ananikosea adabu, ananitusi, sijui ananidharau, hana heshima huyu. Hadi nisubiri mpaka kabisa kitendo cha uzinifu njoo nimwache. Ndio maana utakuta wengine wanaanza kuwalipa wanaume wengine, nenda ukatongoze mke wangu kwa sababu ushikwe alafu mimi nitoke. Haya mambo ninayasema yanatokea. Kitabu cha Malaki sura yake ya 2 mstari wa 16 inasema, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatende dhambi. Wengi wanasoma andiko hili lakini halieleweki vizuri, maana hata tafsiri zenyewe hazikutafsiriwa vizuri. Lakini kwa mujibu wa Luba tutaenda kwanza kuonyesha maana yake kwanza kwa mwanaume. Ukiwa na mke wako ndugu yangu, na kwamba mna matatizo, kwa mfano matatizo mengi ya kutosha kabisa, ambapo wewe mwanaume wewe unainuka na kuanza sijui na kumdharau sijui mke wako, unaanza kumchukia, sijui unamshusha heshima yake, yani ujue kwamba hapo ndo roho yako imeingia ndani kweli kweli. Hivyo sasa ujue kitu ambacho kitatokea baadaye. Mnapoachana tu, kwa sababu umemchukia, kumemzalilisha, amepata aibu mke wako. Mnapoachana, ile chuki ambayo wewe ulikuwa nayo, kile kisirani ambacho uliingia, yani kule kudharau ambacho wewe ulikuwa nako, kinaenda, yani vyote vinaenda kwa mke wako sasa. Ingawa mumeachana sasa, hapo sasa ndipo atakugeukia. Na hapo sasa atapenda sasa akuangamize. Maana yeye ile chuki ambayo ulikuwa nayo, na pia hiyo chuki ana vyote vinakuwa kwake. Kwa sababu wewe utakuwa okay, ametoka, oh, lakini yeye sasa vinaingia kwa sababu ameona kwamba umemwaibisha. Ndio utasikia sasa, hey, hanijui, nitamuonyesha. Yaani anapenda kuonyesha kwamba jinsi tulivyokuwa ndani humu yani ulikuwa bado hujaniona, lakini sasa utaniona sasa. Ataniona mimi ni nani? Kwa hiyo wakati anaposema ataanza yani utaniona, moja kwa moja pepo sasa inakuja kuingia ndani yake. Sasa anaanza sasa maneno sasa. Ataanza kusingizia na mambo mengine ambayo kuyatenda, mambo mengine kwa sababu uchomwe ili kwamba kubomoe kabisa, kuvunja. Hivyo ndivyo vilivyo. Sasa hapo hivyo kweli kweli ni ndoa ambayo Luba alikuwa ameiweka kweli kweli, alikuwa anaifunga pamoja. No, sio hivyo. Mkiwa katika ndoa, mume wako wewe uko katika kweli hii ya Luba. Hii ninaposema kweli ndio hii ya Luba. Mume wako yeye yuko pale juu, ni matusi tu, anakupiga nini, anakuzalilisha. Kitu cha kwanza ambacho kitakuwa pale ni neno ndilo litakalowafanya kuachanisha. Kwa mfano, ili kwamba nyinyi wawili kwanza mgawanyike kwanza, kwa mfano, kwanza ni neno ambalo linafanya nini? Linatoka kwanza, linaondoka, linajitokea kwanza. Hapo sasa wakati neno linapotoka kati yenu nyinyi ambao mlikuwa labda mlikuwa mna nani? Aidha mmoja alikuwa anapenda Luba, aidha hizo vingine. Matusi yataanza moja kwa moja. Naenda kule na huyo Luba wako, Mungu anaitwa Luba. Hey, kudumane mula, kudumane mula jokisabe. Ni majina gani hayo? Mungu wako, Mungu wako, ni Mungu gani na wengine? Utakuta mke wako anaanza kufanya vyaza mume wako kama vile gisi mke wa Ayubu alivyopenda kwamba Ayubu amzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnapokuwa na matatizo, wapendwa wasikilizaji, aidha mnakuwa katika hasira mfano, moja kwa moja mjue kwamba mnafungua milango, na hapo moja kwa moja pepo zinaingia, na hapo hivyo ndoa ni kuisha kabisa. Ya, kwa sababu milango ikifunguka basi pepo zinaingia. Ukisikia hata sauti ya mume wako, aidha mke wako tu anaongea, aidha mume wako tu akiongea, unajisikia vibaya. Akipita hata harufu yake tu inakukwaza. Hata kupumua, akipumua pembeni yako unajiona kama Wapendwa, mambo ni mengi zaidi sana, mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Hayo mambo yote wapendwa wasikilizaji, mitume waliyaelewa.
Na ndio maana kitabu cha Mathayo 19:10 nasema, wanafunzi wake wakamwambia, ikiwa mambo ya mume na mke ni hivyo, ni afadhali kutooa kabisa. Wanafunzi waliogopa wakasema, kama yako hivi hapana. Yaani unadharauliwa, anakutusi, alafu wewe unakuja kutuambia hadi pale atakapozidi njoo tuachane. Yeah, kama mambo ni hivyo, afadhali nikalie hivi. Unaona? Na Mathayo 19:11 inasema hivi, Kristo akawaambia, si wote wanaoweza kulipokea fundisho hili, isipokuwa tu wale waliojaliwa na Mungu. Unaposhuka kwenye mstari wa 20 wa Mathayo 19, maana kuna sababu kadhaa za kutokuweza kuoa. Wengine ni kwa sababu wamezaliwa hivyo, wengine kwa sababu wamefanywa hivyo na watu, na wengine wameamua kutohoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na hicho ndio kitu Paulo alichokifanya. Yeye hakupenda kuoa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni, yaani afanye kazi yake kwa sababu kuna wengine. Mwelewe hichi kitu ambacho kiko hapa. Hiyo ndio sababu aiza hali ya watu wa Korinto walioyaona. Hiyo hali waliiona. Waliona kwamba kuchukua mwanamke ni kama vile inaweza kupatia kwamba udhaifu fulani katika imani. Ndivyo walivyoelewa. Kwa sababu wakati unapofikiria mke moja kwa moja unafikiria huko chini, sijui mnielewe vizuri. Yaani tayari unafikiria, yani mawazo ni huko moja kwa moja. Sasa hayo mambo yanaweza yakawafanya wao wadhaifu katika imani, na ndio maana waliamua hapana. Ndio maana wengine wanafanya hivyo. Lakini kitu siri ni kwamba ili unapopenda kwamba kwa mfano wewe unafuata mafundisho ya Luba, na ili kwamba unapopenda usiwe mdhaifu katika ya mambo, katika hii kweli, unatakiwa kumwinua mke wako na yeye pia awe kwenye level yako ya imani. Hicho ndio kitu, ndio siri ambayo ipo. Usimwatililie mke wako, msaidie kumfunza ili na yeye umpandishe awe kwenye level yako. Hapo utakuwa na nguvu zaidi sana, hautakuwa mdhaifu. Awe kwenye level yako ya imani. Hapo ndipo kitabu cha Mwanzo 2:18 inachukua maana yake. Nitakufanyia msaidizi wa kufanana na wewe. Yaani msaidizi aliye na level sawasawa na wewe. Loba. Wapendwa wasikilizaji. Unaona? Na ndio maana utakuja kuona kwamba wakati Luba alipomuumba muto mwanamke, alitoka kwa Adamu. Alafu tena akaletwa kwa Adamu. Yaani hawe, sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hata wewe katika mafundisho, wakati unaposikia mafundisho haya, unaendelea kimani. Saidia, mkokote mke wako muwe kwa level moja. Kwa sababu usipofanya hivyo kutakuwa hali moja ambayo itakuwa vibaya. Mke wako atasema, na yeye anajiona kwamba yeye ndio anajua sana. Unaona? Mambo kama haya yanaingia tayari, mambo yanaenda vibaya. Unaona? Hasa kama ni mke ndio ana imani ambayo liko kubwa kuliko mume, basi matatizo yanaingia. Na wewe uende kule na loba wako, na kila wakati hivi hivi, kwa sababu amechoka, aelewe, aiza, yani level iko hivi hivi. Unapoongea kitu fulani, unaona ana ugumu wa kuelewa. Sasa kwa nini hapa hivi haelewi? Kwa sababu wewe unaongea ulishakuwa na level nyingine ya kiroho, lakini mwenzako angali na level ya chini. Kwa hiyo msaidie apande ili kwamba muendelee vizuri. Isipokuwa hivyo ni vigumu, matatizo na kesho kesho kutwa. Hiyo ndio siri, wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 19, wapendwa, Luba anapounganisha ndoa na matatizo yanapotokea, wapendwa, sikilizeni kinachofanyika. Sikilizeni vizuri. Mathayo 1:19, Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mwadilifu, hakutaka kumwaibisha hadharani, hivyo alikusudia kumwacha kwa siri. Wapendwa, ndoa za leo, wapendwa wasikilizaji, kunapokuwa tatizo kidogo tu, mambo yote kwenye internet, yo social media, utakuta watu wanaanza kuandika hata kwenye nani ya Mungu yupo, sijui wataweza, hawataweza, yani mambo yote yako kwenye internet. Majirani wote wameshajua kwamba huyo mume wake amefanya hivi na mambo mengine. Lakini nakwambia Yusufu ambao ni mfano bora, ambaye walianza kwanza kusema kwamba alikuwa mwadilifu, ni mtu ambaye anaogopa Luba. Kweli kitendo kilichotokea kwa Eyumi ambaye ni mke wake Maria, alibeba mimba, ujauzito hajui ulitoka wapi, lakini alichuchumaa, akachukua hekima, akasema ingawa kweli kweli huyu mwanamke Amebeba mimba na mimi sijui ni ya nani. Lakini huyu tumetoka naye mbali. Najua jinsi alivyokuwa ananipenda. Najua namna gani anavyoniheshimu. Na mimi ingawa amefanya kitu kama hichi, sitamweka hadharani. Lakini ilikuwa haki yake hapo awali ilikuwa hivyo. Sitamwaibisha. Lakini wengine watasema, hata angemrudisha sasa, si watu wangemuuliza, Yusufu, mke wako alienda wapi Maria? Angesema kwamba yuko nyumbani. Sikusema uongo. Unaona, lakini aliona kwamba lazima amalize hayo mambo, waongee, wakaongea na Eyume polepole ili kwamba mambo amalize kiusiri. Hiyo ni ndoa ambayo mnaonyeshwa kwanza. Na ni ndoa ambayo imetoka kwa luba jinsi inavyotakiwa kuwa. Tatizo ikitokea wewe na mume wako, mama yako anapigiwa simu, baba yako anapigiwa simu, jirani, shangazi huko, sijui bwana wangu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Na wengine shangazi sasa mwingine ambaye hasikilizi vizuri, huyu mume wako huyu hana akili na mwingine. Unasikia upande mmoja, sikiliza pande zote mbili uelewe kwanza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini si vizuri kutoa mambo yenu ya ndani kuambia watu wengine. Angalieni nyinyi wawili, ongeeni vizuri, malizeni tatizo zenu. Mezali ya 19:7 9 inasema, Mezali 17:9 inasema, anayesamehea makosa hujenga urafiki, lakini anayemkumbusha makosa hutenga rafiki. Kwa hiyo wakati unaposamehe ni vizuri, kwa sababu ni urafiki ambao unakuja na uaminifu unaingia tena zaidi. Lakini sio kwa sababu leo umemsamea mwingine mwenzako, we ulifanyika hivi wewe, we mbaya sana. Yaani kila kitu ambacho kimetokea katika siku ambazo zimepita huko zote vyote vinakuja tena. No, sio vizuri. Hapo unatenga. Kwa hiyo ukisamea makosa, hapana kuyakumbusha tena kwa yule mtu ambaye umemsamehe. Utakuja kusikia kwamba kuna wanawake wengine wanaosema kwamba mume wangu ananipiga kwa sababu ananipenda. Huu ni uongo. Kwa sababu huu sio upendo. Ya, unapaswa kwanza kupigwa na mume wako kidogo alafu tena mnakuja vizuri. No, hiyo ni pepo, hiyo ni uongo, sio ndoa hiyo. Huu ni uchawi, naweza kusema hivyo. Hivyo umeona kwa mfano mtu anaanza kumpiga mtu. Itaeleweka. Wakati kweli kweli unapoangalia vizuri mtu alianguka. Aliyemwangusha ni mke wake. Mlisikia kwamba sana aliangalia akasema akakumbuka jinsi alivyokuwa na mtu. Akasema kuja tuende mke wangu. Hakumfukuza, hakusema mambo mengine, hakutusi, hakufanya kitu kingine. Unaweza ukasoma mwanzo yote. Ndoa. Chukueni mfano. Tuchukue mfano ndugu zangu. Kwa hiyo hicho kitu alielewa, mtu alielewa kwamba hiyo ndoa yao ni Luba aliyeunganisha. Kwa hiyo hawezi wakachana hivi hivi, hapana. Na akaangalia mazuri ambayo mwanamke kisi alivyokuwa. Akasema hapana, twende, siwezi nikafanya kitu chochote. Na ndio maana anasema kwamba katika raha nilikuwa na wewe na katika taabu nitakuwa na wewe. Ndio utakuja kuona hao wanaofunga ndoa. Utakuwa naye katika raha, ndio. Utakuwa naye katika nani katika furaha, ndio. Mnafanya mambo ambayo myajui. Na kidogo tatizo kidogo ndoa hiyo. Mezali 21:19 nasema afadhali kuishi jangwani kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na msumbufu. Yeki. Kwa hiyo mwanamume anapooa mke, kwa mfano mwenye sura nzuri tuseme kwa mujibu wake mwenyewe. Aidha mwanamke anapoolewa na mwanaume ambaye kwa mujibu wake kwamba ni mzuri kabisa kwenye sura yake, aidha anaona kwamba ni mzuri kabisa. Wakati wa ugomvi uzuri wote unakuwa unapotea. Pap. Hii nawaambia ni kweli. Wakati uzuri unapotea pap, unamfukuza mke wako, lakini jirani yako yeye, ule ubaya ambao unaona kwa sura, yeye anaona uzuri ambao ulikuwa unauona kabla hujamfukuza, jirani yako anauona yeye. Mezali 25:8 nasema usiharakishe kuyapeleka mahakamani maana utafanya nini hapo baadaye shahidi mwingine akibadilisha hayo usemayo. Kwa hiyo mwanaume akikutendea kitu fulani, hasa mke wako akikutendea kitu fulani kisicho kizuri, usiwe haraka kuambia watu wengine, sio vizuri. Maana hujui ni kitu gani kilichosababisha afanye hicho kitu. Na wewe unaweza kumwambia mtu mwingine haraka mambo ya siri yenu ya nyumbani ambayo mume wako amefanya, sawa, lakini baadaye mkaja kuwa tena vizuri. Ujue kwamba maji yameshamwagika, hayazoleki. Umeshaongea, kila kitu kimeshaenda. Lakini umeshakuwa na mume wako vizuri, lakini ile aibu ambayo umeonyesha inabaki. Sasa umefanya kitu gani? Wengine wanasema, oh, ningejua singefanya haraka. Kwa hiyo unaposikia kitu uwe na moyo wa kutulia. Usiwe haraka, usiwe mwepesi wa kuongea, usiwe haraka wa kusema kitu fulani. Na ndio maana unatakiwa kuwa Na hali moja ya kusikia kitu unatulia kwanza, unaangalia. Ndio maana wengine wanasema, wewe kwa unafanya kitu, ukiambiwa kitu wewe unasikia lakini haufanyi chochote. No, kuna wengine ambaye anachukua muda hata siku moja hata mbili, anaangalia nitafanya kitu gani kwa hili jambo. Kwa hiyo kwa kupenda kumalizia haya mambo ndugu zangu ni kwamba ni vizuri kujitahidi kuwa kama vile Eume gisi alivyokuwa wakina hata naweza nikakupatia hata mfano wa nani wa Sango ambaye ni Abrahamu. Wakati Sara alipomwambia kwamba umtoe Agai aende na mambo mengine, Abrahamu hakuwa kabisa sambamba na hakuwa anapenda. Lakini hakufanya chochote, alikaa kimya. Lakini baadaye akasema, oh Sara, ijapokuwa kwetu tumeingia kwenye matatizo, lakini najua tumetoka wapi. Kuna matatizo ya kutosha ambayo yamepita. Hapana, siwezi nikafanya kitu kibaya. Unafikiria, unapata muda kwanza kufikiri. Kumbuka hata Haruni na Miriam walipocheka nani Musa, walipomteta Musa, malaika aliwatoa sehemu ambapo watu walikuwa pap, akaenda kuwaadhibu pembeni, kwa sababu hakupenda aibu yao ionekane kwa watu wote hivi. No. Lakini sisi ndio wa kwanza, mume wako aweza mke wako akifanya kitu kana, unaenda huko. Wajirani muangalie, hey, nimemkamata, na video wengine wanaenda, hey, angalia msherati kabisa huyu mwanaume kabisa alikuwa anafanya hivi. No, baada ya hapo ni kitu gani ambacho kinaendelea? Unajizalilisha wewe mwenyewe. Kuweni makini ndugu zangu, hii ni mambo ambayo ni muhimu sana. Sasa kwa hiyo katika ndoa kuna vitu vitatu. Kuna mazungumzo, kuna complicity, sijui kiswahili namna gani, na kuna heshima. Ni vitu vitatu. Ndoa bila hivyo vitu vitatu ndoa imeisha. Kuongea kwa kila, jaribu kuongea kila kitu ambacho kama vile mume na mke. Unapoona kitu fulani unasema, naona mume wangu tumbo inaanza kuja. Fanya zoezi. Endelea kufanya mazoezi bwana. Muongee. Ongea kila kitu. Ni mume wako kwa heshima, lakini kwa sababu kuwe na heshima pia. Na mambo ambayo hayaendi vizuri hata kitandani, ongeeni tu. Maana usipoongea sasa unapenda kitu kingine kipi? Muongee. Bila kuongea hakuna solution ambayo inaweza kuja. Kwa hiyo unaweza ukaishi na mwanaume au mwanamke kwa miaka hata zaidi ya 10, lakini si mke wako au si mume wako. Ya utaniambia kwa namna gani? Kwa hiyo wakati unapopenda kuoza kuolewa, usifanye haraka haraka. Usifanye hivyo kwa sababu unajihisi kwamba uko mpweke, sijui umri wako umeenda kwa mujibu wako. No, hapana. Hiyo sio ndoa. Chukua muda wako kumsoma mwenzio. Uwe na muda kabisa wa kumwangalia. Hata kama ni waloba, lazima umsome vizuri. Wakati unapouliza kitu fulani, uangalie ataitika namna gani. Anapoitika hivyo anasema, la, na mimi jinsi hali yangu ilivyo. Ye, moto siwezi. Pu, hapa siwezi hata. Hivyo ni hivyo. Maana unaweza ukasema kwamba loba nipatie mke, nipatie mke. No, hata kuja hapo lazima uingie sasa kutafuta. Sasa hapo wa kutafuta ndio watu wanaenda sasa kutafuta na macho yao. Hicho ndio kitu. Wengine wanafikiri labda ninapoomba hapa loba alafu akuje kwamba hey, mke wako yuko fasi fulani. Oh, mambo haya yanapita kwenye mikusanyiko yenu. Oh dada, nimesikia Mungu ameniambia kwamba wewe ndio mke wangu. Wewe kwenda kule niko na ukimwi. Huyu alikuwa Mungu wewe namna gani? Unaona? Unaona? Watu wanafikiri tu hivyo hivyo. Kwa hiyo chukua muda wa kumjua mwenzio. Chukua muda kumjua, sio kufanya mambo mengine, yani muda wa kufunzwa kwa mujibu wa Waloba. Mnajua tai ndugu zangu ambaye ni eagle, tai. Akijua tu mume wake haendi nje. Yaani ni yule yule maisha yake. Musoma ita historia mtaambiwa hivi. Kwa hiyo kuna ndoa ambazo zipo. Ndoa ya kweli kwa nyinyi ambao tumeoana, hizi hali zote mmekuja kuona kwamba zimo kati ya baadhi ya ndoa zenu. Lakini mmekubali hili neno. Kwa jinsi mnavyokubali hili neno, ili neno litawasafisha na ndoa zenu zitakuwa vizuri. Ikiwa nyote wawili mnaendana vizuri kwenye mafundisho, mnakubali na mnaendelea mtaoshwa na mtakuwa vizuri. Hiyo ndoa itakuwa tu vizuri, itakuwa salama. Lakini ndoa ambapo mmekutana, mume amependa, amekubali hili neno na mke akubali hili neno, itakuwa vigumu kuendelea. Hiyo ndoa itashindikana. Hata Biblia inasema hivyo. Ndoa ya mzungu na mweusi haikuwaki. Aiza ndoa ya metisi na mzungu hiyo haikuwaki. Loba nakataa. Ikiwa unakubali hili neno na wewe ulikuwa na mzungu ambao umeoana naye, unatakiwa kuachana naye. Hiyo ni kweli. Kwa sababu mweusi na mweusi sawa, Yaani hilo hakuna shida. Lakini mweusi ambaye anajua hili neno, naye pia hastahili kuoana na mweusi ambaye hajui hili neno, kwa sababu mtakosana tu, hamtaenda vizuri. Mnaona gisi mambo yalivyo hivi, gisi mimi nilivyo hapa. Alafu sasa mke wangu tena yeye haya mafundisho hayupo. Hatuwezi tukaelewa. Yaani hakuna, yaani hapo mimi na yeye, yaani tunapaswa kila mtu achukue hamsini zake, kila mtu aende kwake. Kwa hiyo ndio vizuri wakati mnapokuwa hapo, jitahidi ikiwa mke wako kweli anapenda, aidha mume wako anapenda kabisa kusikiliza imani, jitahidi kumsogeza kwa ile imani. Jitahidi kumuonyesha. Lakini sio kulazimisha, maana sio mapenzi ya kulazimisha. Acha nimlazimishe hivi kwa sababu tunaweza tukakosana na mimi. No, Loba ikiwa ni Loba atamsaidia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo ndoa, ndugu zangu, ndoa sio hivyo jinsi watu wanavyofikiri, labda wanaenda kubarikiwa mkanisa ndio ndoa. No, baraka sio hivyo. Hata mzazi akisema kwamba oh, mimi sipendi wewe uolewe na huyu, na ikiwa Loba alisema ni hivyo, mzazi atafanya kitu gani? Yaani hiyo ndoa itakuwa tu. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio ndoa ya kweli, kujua ndoa ya kweli na ndoa ambayo si mapenzi ya Luba. Ndoa ya kweli hakuna kupigana, hakuna malumbano. Ikiwa kuna kasoro kidogo mnakosoa nyinyi ndani yenu, yani nyumbani nyinyi wawili mnamaliza kila kitu, mnaendelea na maisha yenu ya kawaida ya mke na mume. Lakini ndoa ile kila wakati migogotano, vurugo, kupigana, hapo Loba hayupo. Hata kama mkiachana hamjulikani tu. Yaani hiyo ndoa haijulikani, mjue hivyo. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Hamjulikani. Hiyo ndoa haijulikani. Kwa hiyo ndoa inayojulikana ni ile ndoa ambayo inamtii. Yaani utakuta watu wawili, hata nyinyi wenyewe mtakuwa ni mfano bora, watu wanaangalia sema wow. Hivyo ndio hivyo. Kwa hiyo wapendwa, Loba wabariki sana kwa haya machache, na ni mengi ambayo atawasaidia zaidi sana. Tuzidi kuomba zaidi sana. Tuko katika njia nzuri. Loba anatupenda. Tuko na mzaliwa wa pili, ndugu zangu. Mzaliwa wa pili yuko pamoja na sisi. Tuendelee katika kumtii. Hata Roho Mtakatifu tutampata. Maana ni yeye mzaliwa wa pili ambaye, kwa sababu katika kipindi chote kile kabla yeye hajaja hakuna mtu ambaye ana Roho Mtakatifu. Lakini kupitia yeye tutapata sisi sote Roho Mtakatifu. Ikiwa tunaendelea katika hii kweli na tunaitenda, tunafanya matendo mazuri, Roho Mtakatifu tutampokea. Na wakati ambapo Kudumanemo atakapokuja, ikiwa tutakuwa bado tungali hai, basi itakuwa hivyo. Lakini tukifariki na hatukufi, hatufi, tunaenda kuchungwa fasi ambayo ni nzuri. Loba